إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا وبعد. Ndugu Waislamu, hadithi tulionayo katika darsa yetu ni hadithi ya 1090 katika kitabu cha Riyaadhu swaalihiin. Wa an Anas radhiyallahu anhu anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam qala. Hadithi hii kutoka kwa Anas, radhi za Allah ziwe juu yake, kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema, rusu sufufakum waqaribu bainaha wahadhu bil a'naq. Rusu sufufakum, gandanisheni safu zenu, ambataneni baina yenu bila ya kuacha mianya. Waqaribu bainaha, na kurubisheni baina ya safu zenu. Wahadhu bil a'naq, na linganisheni shingo zenu. Fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa jina la yule ambaye roho yangu imo mkononi mwake, inni la ara shayatina tadkhulu min khalali saf kaannaha alhadhaf, hakika mimi ninawaona shayatin wanaingia kupitia uwazi unaopatikana ndani ya safu kama kwamba wao ni kondoo wadogo wenye rangi nyeusi. Hadithi hii amepokea Abu Daud, na kabla ya kutaja rawi wake, kwanza ameanza Nawawi kusema hadithun sahih. An-Nawawi anasema hadithi hii ni sahih, rawahu Abu Daud biisnadin ala sharti Muslim. Ameipokea Abu Daud hadithi hii kwa isnadi ambayo iko juu ya sharti la Imam Muslim rahmatullahi alayhi. Kisha akafasiri neno alhadhaf katika Riyaadhu swaalihiin, akasema An-Nawawi rahmatullahi alayhi, alhadhafu bihain muhmala wa dhalin mu'jamah maftuhataini thumma fa. Neno alhadhaf ni neno lilotengenezeka kutokana na ha iliyokuwa haina kidoto, haina nukta, na dhali yenye nukta, na herufi zote mbili alhau wa dhal zina fatha, kisha inakuja herufi ya tatu ambayo ni fa. Wahia, nao alhadhaf hao ni nani? Ghanamun sudun sigharun takunu bil Yaman, ni kondoo au mbuzi weusi wadogo ambao wanapatikanwa kutoka al-Yaman. Neno alghanam katika lugha ya Kiarabu linafasirika likiwa limebeba viumbe wawili kwa aina moja, yani kwa pamoja, nao ni kondoo na mbuzi. Alghanam ni neno linatumika kwa kondoo na mbuzi, lakini maelezo ya maulama wengine yanaashiria zaidi kwamba waliokusudiwa hapa ni kondoo, kondoo weusi wadogo ambao wanaweza kupita na kupenya katika uwazi mdogo usiowezwa kupenywa na kondoo mkubwa. Hadithi hii tumeitaja matini yake, na hivi sasa biidhnillah tunaingia katika sharhi ya hadithi hii. Hadithi imepokelewa na Anas kama tulivyoona, naye ni Anas ibn Malik radhiyallahu anhu wa ardah. Mtume sallallahu alayhi wasallam katika kupenda watu wawiane katika safu na zinyoshwe, kazungumza vitu vitatu. Kwanza akasema rusu sufufakum, kisha akasema waqaribu bainaha, kisha akasema wahadhu bil a'naq. Katika maelezo ya baadhi ulama wameeleza vizuri, kwa mfano katika sharhi ya Riyaadhu swaalihiin inayoitwa Kunuzu Riyadhi Salihin, kaeleza kwamba huu ni mlingano wa aina tatu umetajwa hapa. Mlingano baina ya mtu na walio pembezoni mwake, ndio likatumika neno rusu.
Mlingano baina ya mtu na walio nyuma yake na mbele yake, ndio likatumika neno qaribu. Mlingano baina ya mtu na wapembezoni mwake katika kimo cha kwenda juu, ndio likatumika neno hadhu bil anaq. Yani walio pembezoni mwako wawiane na wewe, na walio nyuma na mbele pia pawe na uwiano wa aina fulani, na katika kwenda juu pia katika kimo. Tutalieleza vizuri jambo hili. Kwanza amesema rusu sufufakum, gandanisheni hizi safu zenu. Na hapa neno arras tumeshalizoea katika hadithi zilizopita kwamba inakusudiwa baina mtu na walio pembezoni mwake, isiwe pana mwanya, pasiwe na uwazi au pengo. Ndio neno rusu, rusu sufufakum, maana yake baina ya mtu na aliyekuliani mwake, na hali kadhalika baina ya mtu na aliyekushotoni mwake, pasiwe na uwazi. Kwa kwanza wakurubiane walio ndani ya safu moja, mtu akurubiane na aliyekuliani mwake na aliyekushotoni mwake. Kwa tushaona mlingano hapo na ukuruba unaotakiwa upatikanwe baina ya mtu na walio pembezoni mwake. Hilo ndio neno rusu. Kwa rusu ni amri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ya watu kugandana wakawa karibu bila kudhuriana, bila shaka wala kuudhiana, lakini katika namna ambayo hawatakuwa wameacha mianya. Sasa rusu linamaanisha mtu na walio pembezoni mwake. Tuje katika tamko la pili, waqaribu bainaha, na kurubisheni baina ya safu. Ina maana hawa walio ndani ya safu, safu yao na safu ya nyuma pasiwe na uwazi mkubwa sana, na safu yao na safu iliyo mbele pasiwe na uwazi mkubwa sana, kiasi ambacho baina ya safu na safu iwe pana uwezekano wa watu kusujudu tu bila ya kuwa kichwa cha huyu kinapanda juu ya miguu ya yule, waweze kusujudu na ikawa nafasi inatosha kwa hawa wanadamu wenye urefu wa kawaida uliozoeleka kuweza kusujudu bila ya kuudhiana na walio mbeleni mwao. Ina maana ya kwamba sasa hapa anazungumzwa mtu aliye ndani ya safu na wale walio mbele au wa nyuma wasitofautiane sana, isiwe baina ya safu moja na nyingine pana uwazi wa kuingia safu nyingine kati, hilo litakuwa ni kosa. Wakurubiane watu wa safu, ndio akasema waqaribu bainaha, na zikurubisheni baina hizi safu zisiachane sana. Isiwe msikiti wa kuweza kuingia safu 10 zikaingia 5 au 6, hapo itakuwa safu zimeachana sana. Na hii inamaanisha kwamba Waislamu katika ibada ya sala wanafundishwa wakurubiane katika namna ambayo wasimpe mwanya sheitan, lakini na wao ziungane nyoyo zao, wakurubiane walio ndani ya safu moja, na ikurubiane safu hii na safu nyingine iliyo nyuma yao au mbele yao. Kwa hiyo tushapata faida mbili, kwamba rusu ni neno linamaanisha watu kuwa watengeneze umoja na uwiano baina yao na walio pembezoni mwao, na karibu linatengeneza ukuruba baina walio safu na walio mbele yao na nyuma yao, wakurubiane. Ama aliposema wahadhu bil a'naq, na linganisheni baina ya shingo zenu, hapo baadhi ulama wakasema kwamba linaashiriwa jambo la kimo. Kwa mfano Alqadhi Iyad anasema bi alla yatarafaa ba'dukum ala ba'd bi an yaqifa fi makanin arfa'a min makani al-akhar. Alqadhi Iyad anasema ni kwamba wasijinyanyue baadhi yenu juu ya wengine katika jambo la safu. Kwa maana hii wasije wakasimama baadhi yenu katika sehemu iliyonyanyuka zaidi kuliko wengine. Na hapa inazungumzwa katika watu walio kimo kinachofanana. Maana yake kama wako kwenye kimo kilichofanana, namna sheria ilivyopendelea wafanane watu kwenye safu, basi hata shingo zao zifanane. Wasitokee baadhi wakatengeneza mazingira ya kujirefusha kwa kuweka vitu chini yao wakavipandia, au ikawa ardhi haikuwekwa sawa, ikawa ni ardhi ambayo haiko katika uwiano, sehemu ya ardhi hii imenyanyuka zaidi ndani ya msikiti mpaka ikawa wengine wako juu. Sasa ujuu ambao ukapoteza Uwiano, kwa sababu uwiano wa miili unasababisha uwiano wa nyoyo. Nyoyo zinafanana, zinapendana. Kwa mfano tumetaja ikiwa mtu anapenda kujitanguliza mbele kwenye safu, hapendi aliyekuliani mwake na kushotoni mwake wawiane, kwa sababu yeye anajiona bora zaidi, kwa akajichomoza mbele kwenye safu. Jambo hili linaharibu hata nyoyo, na ndio maana Mtume akasema la takhtalifu fatakhtalifa qulubukum, msitofautiane zikaja zikatofautiana nyoyo zenu. Ikiwa jambo la umbele na nyuma, kujitanguliza au kujiweka nyuma kwa sababu hataki kushirikiana na wenziwe, linaharibu nyoyo, na kwamba dini inapenda watu wawiane, basi hata katika upande wa kimo na urefu isije ikawa msikiti umebakishwa katika mazingira ambayo kuna wengine ardhi yao imenyanyuka, kwa maana hiyo wako juu zaidi, na wengine pengine wako bondeni, iko chini zaidi. Na huwezi kujua, watu wanaweza wakafika katika mazingira wakaona kwamba itakuwaje matajiri wetu na maskini wetu wawe sawa, wenye vyeo na wasio na vyeo wawe sawa, kwa wengine watakuwa wako juu juu, wengine chini. Basi hata hilo tayari Mtume kashalitolea maelezo zamani kwamba isitokezee kwamba wengine kukaa katika sehemu kusimama katika sehemu iliyonyanyuka na wengine ikawa sehemu yao haijanyanyuka, pakakosekanwa uwiano wa vimo ule urefu wao, kwa shingo ya huyu ikawa iko juu zaidi kuliko ya yule. Wameashiria hivyo baadhi ulama walipotaja tamko hili la hadhu baina al-a'naq, na huyo ni Alqadhi Iyad rahmatullahi alayhi. Kwa maana hiyo basi neno rusu na qaribu na hadhu bil a'naq yatakuwa ni maneno matatu yametupa faida katika haya mambo tuliyoyataja. Rusu ni baina mtu na walio pembezoni mwake, na qaribu ni baina ya safu na walio mbele yao na nyuma yao, na hadhu ni baina ya watu kuiana katika vimo vyao. Ingawaje wengine wamesema hapa Mtume aliposema hadhu bil a'naq kakusudia almuhadhatu bil manakib, kuiana katika mabega, kwa sababu wakiwiana katika shingo watakuwa wamewiana katika mabega. Kwa hapo limetajwa tu neno al-unuq, lakini imekusudiwa lazim, yani min babi itlaqi almalzum wa iradati lazimihi. Inaweza katajwa kitu na ikakusudiwa ile lazim yake, yani kinachozaliwa na kile kitu. Yani kwa mfano ukiwaambia watu wawiane katika shingo, basi hilo litazaa uwiano katika mabega. Wakasema basi tuichukue hadithi hii ya Anas tuibebeshe juu ya zile hadithi nyingine zinazosema wahadhu baina almanakib, na linganisheni baina ya mabega yenu. Na ulinganishaji wa mabega ni mwepesi kuliko wa shingo, kwa sababu mabega ndio yanagusana. Maumbile ya watu wakisimama mabega yanagusana, lakini shingo hazigusani. Kwa akasema ikiwa Mtume kaashiria hapa, hata hivyo visivyokuwa vinagusana kikawaida vilingane, ina maana kwamba vinavyogusana vilingane zaidi, ambayo ni mabega. Na ikiwa Mtume sallam kasema linganisheni baina mabega, hapo ndo tunafahamu zaidi kauli za maulama kama Sheikh Ibn Uthaymeen ambaye anasema si vyema mtu kutanua sana miguu yake chini mpaka akawa amefanya kinyume na ule utaratibu wa kimaumbile, kwa maana ya kwamba miguu Waislamu washikanishe, lakini pia na mabega yao, kama alivyosema Anas kwamba walikuwa wakigusana katika mabega yao. Sasa miguu inapotanuka zaidi chini mpaka ikazidi ule usawa wa mabega juu, ina maana kwamba watakosa kugusana katika mabega, na hilo litakuwa linaleta suratu shauha, namna isiyokuwa nzuri na njema katika ule usimamaji wa watu. Kwa hiyo biidhnillah ndio tukaona kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anafundisha ili sala iwe katika mtindo mzuri, na tumesema kwamba safu ni kitu kikubwa, na ndio maana safu inapigwa mpaka vitani. Waislamu wanasimama safu, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan. Na kuna sura mbili katika Al-Qur'anul Karim zimebeba jina linalozaliwa na neno safu. Tuna suratu Saf na tuna suratu Safat, na As-Safat ni malaika ambao wanasimama safu. Na safu ipo katika dunia wakati wanadamu wanaabudu ardhini, na hali kadhalika viumbe wanaabudu mbinguni.
Wa inna lanahnu safun, na safu itapatikana akhira. Wajaa rabbuka wal malaku saffan saffa, namna watakavyokuja malaika pale atakapokuja Allah azza wa jalla kuhukumu baina ya waja. Kwa safu ni nidhamu, safu ni nidhamu na ni sehemu kubwa ya ibada, na sala inapata thamani endapo safu itakuwa imezingatiwa. Na angalia mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yamekwenda mpaka yanawafundisha watu uwiano wao baina yao na wapembezoni na baina yao na wale walio mbele yao au nyuma yao, safu zisiachane, na hali kadhalika mpaka katika vimo vyao na urefu wao wawiane, yani ardhi iwe mustawia iliyokaa sawa, isiwe yenye mabonde na miinuko, watu wengine wakawa hazikulingana shingo baina yao. Kwa hiyo yote haya ni mafunzo ya kunyosha sana safu, na ndani yake ndio muna faida kama hizo ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuongoza na anatufundisha. Haya yanatupa faida kwamba nidhamu inapendwa sana katika dini na Allah anapenda watu wawe katika uwiano. Sasa uwiano wa ndani ya sala unatakiwa utufunze uwiano wa nje ya sala katika mafunzo maisha yetu. Maanake asikubali mtu kwamba amelala na shibe, mwenziwe amelala na njaa na ni jirani yake tu. Hapo kunakuwa hakuna uwiano, hakuna mfanano wa hali, kwamba hali ya huyu ni kwamba ameshiba na hali ya yule ni kwamba amelala na njaa. Huyu anajitibu akiumwa, yule anakufa kwa kukosa matibabu kwa vile hana gharama za kujitibia. Kwa hiyo atasawi fi sufuf yaktadhi wujuda tasawi fi waqi'i alhaya, mfanano katika safu unapelekea tufanane pia katika maisha, katika jambo la atadhamun, jambo la kusaidiana au wanaita atakafulu lijtimai, watu kuwa wanasaidiana na kubebana katika jamii, na huyu kumsaidia yule mpaka watu wakawa ni wamoja. Hivyo ndio sala inatufunza, na ndio sala ya jamaa ina mafunzo mengi kuliko sala ya mtu peke yake, mpaka ule uwiano, mfanano, kushirikiana unapatikana katika sala ya jamaa, na mtu kuwa hamkimbii mwenziwe katika safu na wakawa wanakamatana vizuri, maana yake hawampi mwanya sheitani ambaye ni adui yao kuweza kuwadhuru. Sheitani ambaye mwanya mdogo anautumia, mwanya ambao anaweza akapenya mtoto wa kondoo. Ndio maana Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fawalladhi nafsi biyadihi, na hapa kwa yule ambaye nafsi yangu imo mkononi mwake, inni la ara shayatina tadkhulu min khalali saf, hakika mimi wallahi nawaona shayatin wanaingia na kupenya katika uwazi wa safu, kaannaha alhadhaf, kama kwamba wao ni watoto wa mbuzi au watoto wa kondoo. Alhadhaf wanasema ni hao kondoo weusi wadogo wanaopatikana katika ardhi ya Yaman, na wengine wanasema wanatoka katika mji wa zamani sana Yaman ukiitwa Jarash, Jarashul Yaman. Sasa mji huu wanatoka na wanapelekwa katika ardhi za Hijaz. Kwa Hijaz kule ndo wanatumika zaidi na kuuzwa na kununuliwa, na ndio maana basi wengine maulama wakasema hawa kondoo wadogo weusi wa aina hiyo wakipatikana al-Yaman, wengine wakasema wakipatikana al-Hijaz. Ina maana ya kwamba huku na huku walikuwa wakipatikana. Wa ala kulli hal, huo ni mfano Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa upiga kuonyesha kwamba hawa ni kondoo ambao wadogo. Ina maana ya kwamba mahala ambapo anaweza wakapenya kondoo wadogo katika uwazi ambao usioweza kupenywa na kondoo wa kawaida mkubwa, sehemu kama hiyo wanaweza wakaingia na kupenya shayatin, kuharibu sala za watu. Na shaitani akipenya ndani ya safu, lengo lake haribu ibada na awaharibie watu ile kheri walionayo katika ibada yao. Hadithi hii Imam Nawawi mwenyewe rahmatullahi alayhi akasema hadithun sahih, kisha akasema ameipokea Abu Daud kwa isnadi ambayo iko juu ya sharti la Imam Muslim, akikusudia kwamba Abu Daud kapokea kwa sanadi yenye wapokezi ambao Imam Muslim kapokea hadithi zao katika as-sahih.
Ndivyo alivyosema Ibn Illan mpaka akasema wa illa falaysa li ahadin min ash-shaykhaini shartun mansusun alayhi fi kitabayhima almadhkurain. Vinginevyo anasema Imam Bukhari na Muslim hawana masharti wao walioyaweka wakayaainisha sasa katika vitabu vyao, lakini ikikusudiwa kwamba hadithi hii ipo katika sharti la Imam Muslim, manake wale wapokezi waliopokea hadithi hii ni wale wapokezi ambao Imam Muslim amekuwa akipokea kwao katika hadithi alizoziweka ndani ya sahihi yake, na ndio maana hadithi hii ikawa ni hadith sahih inda al-Imam Nawawi, lakini pia imo ndani ya Sahihul Jami', na ndio maana basi ikawa ni hadithun thabit ani nabii sallallahu alaihi wasallam, na hata Ibn Hibban amesahihisha na Ibn Khuzaima. Kwa hiyo hadithi hii tuichukueni kama ni mafunzo makubwa sana katika jambo la discipline au nidhamu katika jambo la safu, na mpaka tunaona hiyo nidhamu yenyewe baina ya watu waliokaa ndani ya safu moja na baina ya safu hii na ile, na baina uwiano wa watu hata katika vimo, na kwamba ardhi iwe ya usawa, isiwe na miinuko ikawanyanyua baadhi na wengine wakawa chini, na hilo ndo linaashiriwa na hadhu bil a'naq kama tulivyoiona katika kauli ya Al-Iyad, Qadhi Iyad. Wa ala kulli hal, mafunzo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam haya tukiyachukua, ndio ibada yetu inanyoka na inapata nafasi ya kukubaliwa zaidi mbele ya Allah azza wa jalla. Ndugu Waislamu, haya ni maisha mafupi, tumekabiliwa na maisha marefu. Kwa kufanya ufanisi katika ibada ndio lengo la kuletwa kwetu duniani, na ndio dua ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam amemhimiza nayo Muadh alipomwambia, wallahi inni la uhibbuk fala tada'anna an taqula fi duburi kulli salah allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Muadh, wallahi nakupenda, basi usiache kabisa kusema mwisho wa kila sala, e mwabudiwa wangu, nipe msaada juu ya kukudhukuru na kukushukuru na kukuabudu vizuri. Kwa kuabudu vizuri ndio jambo kubwa. Watu jambo lolote wanalolithamini kila siku wanalifanya kwa ufanisi na uzuri, kama vile biashara zao, kazi zao. Sasa je, sala, je ibada ambayo kwa ajili ya hiyo ndio tumeumbwa, tulitakiwa tufanye ufanisi kiasi gani? Kwa tumuombeni hasa Allah azza wa jalla kwa fadhila zake aitengeneze ibada yetu, atengeneze lengo la uwepo wetu duniani. Kwa ajili ya lengo hilo ndo tumepewa macho, masikio, uhai na neema mbalimbali. Na ndo katika kuifanya kwa ufanisi ibada ndo kujitahidi katika haya mafunzo aliyoyatoa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada ya maisha haya sote tutaondoka, kwa sababu khuliqna lilfana la lilbaqa, tumeumbwa kwa ajili ya kuondoka, sio kubaki. Baadaye tutafufuliwa ili tuhukumiwe, tuhisabiwe. Fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir, kuna kundi litaelekea katika mabustani na mashamba ya ufalme na neema, na jengine litaenda katika adhab, iyadhan billahi min dhalik. Wa akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin.